Dar es Salaam kuna jingine pia ambalo limejitokeza ambapo tunaambiwa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA vimelalamikia jeshi la polisi nchini kwa hatua yake ya kuwakamata watendakazi wa kukusanya na kujumlisha matokeo ya chama hicho maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kisa Mwaipiana basi ndio ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema chini ya mwamvuli wa UKAWA Bwana Edward Lowassa amesema ameshangazwa na kitendo cha polisi kuwakamata zaidi ya vijana 191 waliojitolea kujumlisha matokeo ya kura zinazoendelea kuhesabiwa sehemu mbalimbali nchini kwa madai ya kufanya uhalifu. Aidha, mgombea huyo wa UKAWA amelitaka jeshi la polisi kutenda haki bila kuangalia wala kuegemea upande wa chama chochote ili kuepusha vurugu zinazoweza kutokea.
Vijana hao wanafanya kazi ya tallying, kuangalia zile figures zinazokuja zinafanyaje, zinafanana na zipi na kufunga hesabu vizuri. Kwa hiyo ni kazi muhimu ifanyike kwa wakati. Sasa wamewakamata, wamewatia ndani, mpaka saa hizi wako ndani. Nimempigia IGP, nimemueleza, lakini mpaka saa hizi wako ndani. Kwa hiyo nitaka nieleze masikitiko ya chama chetu kwa hatua zinazochukuliwa katikati ya uchaguzi, katikati ya kura zinaendelea, zinachukuliwa hatua za dhidi ya watu wetu.
Vile vile mgombea huyo wa urais ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufanya kazi ya kutangaza matokeo kwa umakini bila upendeleo na kuhakikisha matokeo hayo yanatangazwa jinsi yalivyo na si vinginevyo.
Tumeona tangazo lao la kura, lakini nikadhani linaweza likaboreshwa. Linaelekea kuonyesha upande ule unaompendelea Magufuli zaidi. Tungetaka tu wachukue zile kura wazihesabu zote kwa pamoja, sio wachukue mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, ionekane unaandaa watu psychologically kwamba ana ushindi. Hana ushindi. Kwa hiyo ningetaka kuwaomba tume watangaze kwa namna ambayo haionyeshi upendeleo wala psychological preparedness ya jambo hilo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.